Mwanangu sikia mwanangu. Mimi bwana nimechoka mazingira ya kula mboga za majani kila siku. Unielewa? Mimi nataka mazingira ya nyama kaka. Hata nyama ufikiri unazipataje? Wewe nyie mbaili kinoma. Nyie dagaa si nini? Mboga za majani, yani ndio mnakula kila siku.
Sasa yani wewe unashinda kuangalia mazingira ya nyumbani, maisha yenyewe magumu.
Maisha magumu wapi kaka?
Inabidi tukubaliane na hali.
Ana hela, dada ana hela. Basi mimi na plan. Ndio kanisa mimi na plan napandisha. Unielewa? Wewe kamuite dada. Dada akija hapo ni plan nataka nyama. Na sio nataka nyama sawa. Mcheke mfukoni, weka mfukoni.
Yaani wewe unataka kupandisha wajinga?
Ndio.
Una masiala?
Kweli wewe mimi nakutegemea.
Ila mimi sina.
Wewe usijali. Wapi? Umeona? Mimi nitaka hivi. Umeona hivi? Kwa dada akija unaambia hivi, Ida hata nyumbani kule Iringa alikuwa na mashetani. Ushanielewa? Kwa hiyo mashetani yake yamepanda.
Kwa mimi nichombeze. Sasa imeisha hiyo.
Ewa. Sawa.
Hivyo hata mimi kwa nahitaji mambo ya nyama.
Nyama. Eh. Imeisha kaka, imeisha.
Dada. Dada. Njoo. Njoo one dada, njoo one dada. Dada njoo one dada. Dada ona Ibra.
Angalikuwa pasi ningemula bila wasiwasi. Hata huyo ndobe mimi nasema nikimtafuta kifurugobe kifurugobe anarudi kinyume nyume.
Dada, umefanyaje?
Yeah, asante bora mmekuja. Kiti wenu mwenzenu mnamnyanyasa sana. Kiti mnamnyanyasa. Bora mmekuja.
Haya, kulikoni?
Ah, bora mmekuja. Kiti ana yake ya kusema.
Nini?
Ana haya ya kusema, msikilizeni.
Kiti huyo?
Ndio.
Huyo kiti yuko wapi? Jamani, jamani, jamani.
Kiti kachoka.
Kwani Ibra ana shida gani? Kapatwa nini mwenzio?
Kiti kachoka matembele.
Naitumbua jamani.
Hataki mboga za majani.
Mama
Hataki mboga za majani. Jamani, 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 hebu Ibra.
Yaani dada huyu sio masiala, hata kule nyumbani alikuwa analialia hivi. Bibi anamwita shehe.
Mbona mimi sikuambiwa? Mbona mimi sikuambiwa?
Ona kwanza.
Sitaki matembele mchicha mdogo.
Kuna nini?
Mimi sijui, nimeambiwa njoo uone. Ndio nimefika mambo yenyewe mageni. Mimi sijui wananiigizia, sijui imekuwaje. Nashindwa hata kushangaa. Anasema sijui kiti, sijui kiti, kiti uko wapi?
Kwa huyu ana mashetani ndugu yako?
Mimi sijui. Ah, ndo mashetani.
Alikuwa shehe nani Saidi. Alikuwa anatibiwa na Shehe Saidi bila hivi mimi nawaambia.
Kwa mnaelewana.
Ah ah, huyu alikuwa anapandisha hata nyumbani kule.
Ah, ngoja basi.
Anataka nini?
Ah, kiti. Tawile, tumekuja hapa. Tunataka tukusikilize ndugu yetu, unachokitaka unataka nini? Unajua wakati mwingine anasaidiaga. Unataka kutoa kuna vitu vya hatari, wanga amekuja shoga yangu, mara sasa hivi umegrow, usiku wote anakuonea wivu. Sasa atuambie alichokiona humu ndani ni nini wenzie
Lakini haumwi sana.
Hayo anasemaga. Yanasemaga vitu vya ukweli. Oh, sio mtu kaja na nini? Ah, tuambie ulichokiona. Saa ingine shoga yangu, wewe naye mimi sikuamini.
Ah, dada msikilizeni anachotaka.
Unataka nini?
Mimi hapa sijaona kitu. Ila huyu kiti mnamtesa sana. Mnamlisha matembele, mchicha, majani ya maboga.
Kiti ndo haya.
Unaona dada?
Wakati kiti anataka kuku, anataka nyama ya ng'ombe, hata kitimoto kilichokaangwa na kukaushwa. Nyinyi mnamlisha mboga za majani.
Yaani kiti naye anataka nyama, mbona anaanza kuchagua vitu vya hatari? Kwa hiyo nyama usikuta anakutaka wewe ndio nyama ndio kiti.
Wewe.
Ulivyo unaona dada, mimi najuaga wananywaga damu.
Sitaki nyama hiyo.
Aka wananywaga damu. Unataka nyama gani?
Nataka kitimoto, letee kuku, nyama ya ng'ombe, ukipenda.
Kwa hiyo kiti anataka nyama.
Usitie pilipili.
Shoga yangu subiri.
Unayo nyama ndani?
Anayo shoga yangu.
Haya basi ngoja kuletea hiyo nyama.
Ah, dada unaenda kuleta nyama?
Eh,
Ngoja kuletea hiyo nyama. Eh, basi tulia sana sana leta hiyo nyama.
Kiti anataka nini?
Anataka nyama.
Wewe sasa haiwezi kupata madhara.
Sasa anataka nyama. Nyama leo atasema nyama.
Ah, kumbe tunapiga.
Ah, bwana, acheni masaa basi bwana. Ah.
Ni nini?
Ah.
Nini?
Yaani wewe unaona plani za watu kweli wewe.
Ah!
Mimi nilijua.
Kwa hiyo wewe Ibra ulikuwa unaniigizia.
Wewe unakichukuliaje?
Mimi sio kama nakuigizia dada. Wewe dada baili bwana. Hapo wewe si mchawi wewe. Kalamba huyu. Ah.
Ah, kwa hiyo nyinyi mlikuwa mnataka mnitie mie kaeka, si ndio?
Hamna dada bwana, bwana ukazidi. Sasa mimi niko nafanya prank, niko kuangalia dada yangu nikusurprise, wewe ukaja kuingilia ingilia nini? Au kupendi wewe ungejua.
Na huyo kiti ndo nani? Kiti ndo nani?
Kitu.
Kiti ndo nani?
Ah, kitu na nini? Ningeweza kutumia mambo moja ya kibongo. Sameni.
Nilikwambiaje? Eti kiti anachagua vitu vinono, eti nyama, sijui vitu gani, vitu gani, eti vitu gani. Wewe kiti wa kutaka nyama?
Na leo unasugua masufuria.
Ah, dada una Tausi bwana da.
Hiyo ndo adhabu yako. Yaani mimi ujisemeshe mambo ya kiti, mimi kiti namjua.
Ah.
Alafu eti si nataka kiti moto ya kukaanga. Kiti anataka kiti moto ya kukaanga eh.
Eh.
Dada, mimi nataka nikakojoe.
Wewe, tena wewe ndo unaijua wewe. Wewe unajua palipoanzia wewe.
Akajifanya mpaka na shehe.
Hausiki huyo.
Sijui shehe gani tukamwite aje, sijui
Wewe shehe gani ukamwita?
Yule nanili Shehe Saidi.
nini.
Sasa hivi ndo wagananiliu.
Na msubiri Joeli arudi awashikilie. Mnanijua vile nawafungaga kamba ndo nawakunguta.
Dada tusamee. Mimi nitasugua masufuria dada.
Msubiri Joeli arudi. Yaani ngoja Joeli arudi hapa awafunge kamba, hamna mtu yoyote kunyanyuka. Wewe ndo amenifuata
Dada,
Alafu au walipokuwa hawana hata
mbio.
Dada, dada mimi tunakusamee.
huruma, wanajua kabisa maisha yako hapa. Ganga ganga, utoke huko urudi ndo maisha yaende.
Umesikia?
Wajifanya wanataka vyakula hawa warudishe.
Hebu kinga maji kwanza hapo.
Mimi nakwambia rudisha kwao.
dada, mimi naenda kukojoa.
We!
Nisubiri ba.
Hivi hawa watoto hawa. Kwanza kwa sijui mambo hayo, ujue nilikuwa nashangaa sielewi.
Huyu patikani shoga. Ah, kiti tena mazito. Ah, kiti kiko wapi sasa? Kimekuwa kisturi hapa.